إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye Ijumaa ya tarehe 13 mwezi wa 3 Rabiul Awwal 1447 kwa takwimu ya Hijria, sawia na tarehe 5 mwezi wa 9 2025 miladia. Kwenye maudhui ya khutba yetu ya Ijumaa ya leo, Uislamu sio dini ya uchawi. Uislamu sio dini ya uchawi. Kwa nini khutba kwa inwani hii? Kwa nini inwani iwe Uislamu sio dini ya uchawi? Ama kwa inwani hii kuna walotia shaka kwenye Uislamu huu na kuna watu waliowatia watu shaka kwenye Uislamu huu, mpaka baadhi ya watu wakachukua umafhumi wa kuwa dini hii ni dini ya uchawi na walioishika dini hii ni wachawi. Ili tujue yaliyoko ni kuwa kwanza kuna kutoufahamu Uislamu kwa wengi. Pili, kuna uadui wingi wa Uislamu kwenye, yani ambao unafanyiwa Uislamu, bali kuna uadui wanaofanyiwa Waislamu. Kuna zile shubuhatun wa abatil. Shubuhatun ni mambo ya shubha na mambo mengi ya batili yanaobandikwa kwenye Uislamu na wanaobandikwa Uislamu, mpaka watu wakachukua umafhumi huo. Ama pengine miongoni mwetu sisi Waislamu kuna mambo ambayo watu huja wakatukua shaka wakautafsiri Uislamu sivyo. Tayeb, Uislamu ni dini ya haki. Alislamu huwa dinul haq. Iweje Uislamu ni dini ya haki? Kwa sababu aliuleta Uislamu, moja katika majina yake ni Al-Haq, ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ambaye ni haki hawezi kuileta dini ikawa imebeba ya batili, imebeba ya shubuhat, imebeba mambo ya shaka, haiwezekani. Kisha akatuma mitume yake yote kwa Uislamu. Hivi kweli Al-Haqqul Mubin alete mitume kwa kuwachagua yeye bila ya ushauri, kwa maamuzi yake.
Na ajua ni nani anayestahiki kuchaguliwa, kisha wachague watu ovyo ovyo waje wasambaze ya batili. Ni huyu haki tunayemjua kwa kupitia kwa Qur'ani? Abada. Mitume yote walitumwa kwa dini ya haki kwa mujibu wa 19 suratu Al-Imran. Angalia Mwenyezi Mungu aliposema inna dina inda Allahi al-Islam, hakika dini mbele ya Mungu ni dini ya Uislamu. Haiwezekani la Uislamu mbele yake Mwenyezi Mungu kwake apokee dini ambayo ni ya batili. Hii ni dalili ya kuthibitishia ukweli na haki ya dini hii. Tayib, 85 suratu Al-Imran, waman yabtaghi ghaira al-islami dina, mwenye kutaka usiokuwa Uislamu kuifanya ndio dini, falan yuqbala minhu, hatokubaliwa. Lan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na mtu huyo akhira atakuwa miongoni mwa wenye kuhasirika. Hii ni kweli, mwenye kutukua usiokuwa Uislamu akaifanya dini, ina maana mwenye kushika dini yoyote ni batili, bila kushika dini ya Uislamu. Dini zote kwa mujibu wa neno hili si dini za sawa, si dini za haki. Maana kusema falan yuqbala minhu, ina maana dini itakokubaliwa ni ile ya haki, hakuwezi mbele yake kwenda ambacho ni cha batili. Tayib, kisha angalia hapa, wa huwa fil akhirati min alkhasirin, uende vipi kwa Mungu uwe miongoni mwa wenye kuhasirika ukiwa umeshika dini ya Kiislamu? Hii ni dalili ya pia kusema falan yuqbala minhu, hawezi kukubaliwa. Ukienda na dini yoyote isiyokuwa dini ya Kiislamu huwezi kukubaliwa nayo. Ina maana gani? Ina maana dini inayokubaliwa ni dini hii ya haki. Tayib, sasa itakuwa hivi, dinul anbiyai wahidun, dini za manabii wote dini moja. Kwa hivyo manabii wote walikuwa Waislamu na dini zao manabii wote ni hii dini moja, dini ya Kiislamu. Walakin al-ikhtilafa, lakini ikhtilafu tofauti, bainahum, baina manabii, fi shariati wal ahkam, tofauti iko katika sharia na ahkam. Sharia zilikuja kutofautiana na ahkam zikaja kutofautiana kwa mujibu wa 48 Suratul Maida, wa likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, na wote tuliwafanyia, tuliwapa wao sharia na barabara, kwa kuwa kila mtume alipewa sharia yake akapewa na barabara yake. Tofauti iko hapo tu, lakini fadinul anbiyai wahidun, dini za manabii ni moja. Kwa hivyo manabii wote dini yao ni hii dini ya Kiislamu, na wote walikuja kulingania neno la la ilaha illa Allah kwa mujibu wa aya chungu nzima zilizoko ndani ya Qur'ani tukufu. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam asema, al-anbiya'u ikhwatun li'illatin ummahatuhum shatta wa dinuhum wahid. Maana hadithi, manabii ni ndugu, tena ndugu wa baba mmoja. Hii li'illatin ni ndugu wa baba mmoja. Mtume asema ummahatuhum shatta, mama zao ni tofauti tofauti, wa dinuhum wahid, lakini dini yao ni moja. Hii ni hadithi aliyopokea Bukhari katika sahihi yake. Tayib, kwa mujibu wa kipande hiki tulichoanza mpaka hapa tulipofika, hatuna shaka ya umoja wa manabii kwenye dini moja, na dalili hizi Zatuthibitisha imani kama Waislamu ya kuwa manabii wote ni Waislamu na dini yao ni moja, na watosha mfano, wote ni baba mmoja kwa mujibu wa hadithi, mama zao tofauti, lakini dini yao ni moja. Tayib, hizi shaka zitiwazo kwenye Uislamu wetu sababu yake ni nini? Ni kwa nukati nilizozitaja, lakini kwanza shikeni, intabih, laysa alislamu dina sihri wasahrati washawadha. Sisi tuitakidi hivyo, hakuna katika Uislamu wala sivyo ulivyo Uislamu. Uislamu si dini ya uchawi wala si dini ya wachawi. Washawadha, hiyo ashawadhatu wasahara kalimatani mutaradifatani fil maana, yote kwa maana ya uchawi. Kwa hivyo Uislamu si dini ya uchawi, si dini ya wachawi. Na mwenye kudai hivyo, hata kama amebeba certificate ya kutoka wapi, hata kama ana degree ngapi alizozisoma, hawezi kupata point ikawa na nguvu ya Uislamu kukubalika kuwa dini ya uchawi ama dini ya uchawi. Safi. Walaysa alislamu dina taallumi sihri wa taalimihi, wala Uislamu si dini ya mtu kujifundisha uchawi wala kufundisha uchawi wala kurithiana uchawi. Twaona sote ni mambo ambayo yako baini, eti mtu ni mchawi wa kihakika, mafahamu. Sasa uko katika uzeezee na nchegua mwanawe gani anrithishe uchawi? Kwa uchawi na urithiwa, watu wataka kurithi mali, wataka kurithisha watu uchawi na majini. Si dini ya kurithishana uchawi wala kurithishiana majini. Laisa alislamu dina taallumi sihr, Uislamu si dini ya kujifundisha uchawi, wa taalimihi, wala kufundisha watu uchawi. Alimamu Ibn Qudama asema katika Asharhul Kabir, ile inayojulikana Mughni Libni Qudama, asema wala na'lamu khilafan baina ahli alilm, hatujui tofauti kati ya wenye elimu, eti wametofautiana ya kuwa kuna wanaosema Uislamu wakubali uchawi, dini ya uchawi, ama Waislamu wachawi. Hakuna khilafu kati ya wenye elimu ya kuwa uchawi jambo la haramu na upigwa vita na dini. Tayib, isitoshe, intabih, tuingie kwenye point. Walaysa alislamu dina alfitnati wanamimati walghibati, Uislamu si dini ya fitina. Fitina zikipatikana katika Uislamu, wao Waislamu sio dini ya Kiislamu ilivyo. Wanamima, Uislamu si dini ya kusema sema watu, si dini ya kufitini fitini watu. Fitina zikipatikana katika Uislamu, mfitina zao na pengine mwalimu wao atefutwe, kama si Ibilisi na nkao wake ni nani? Lakini Uislamu si dini ya fitna, wala si dini ya kusema sema watu, kufitini fitini watu, wala si dini ya alghiba, kusengenya sengenya watu. Walaysa alislamu dina safki dimai, Uislamu si dini ya kumwaga damu abadan, tena kumwaga damu bighairi haqihi, kwa isiyokuwa haki yake. Lakini damu ikimwagwa, mtu akiuliwa, ameuliwa kwa misingi na haki ya fiqh ya Kiislamu la kukubalika hilo. Lakini Uislamu si dini ya kumwaga damu. Tayib, Alislamu la yad'u lishawadhati wassihr, Uislamu haulinganii watu kwenye uchawi. Bal inna sihra muharramun, bali kwa misingi ya Uislamu uchawi ni haramu. Alislamu harrama sihra wal arrafa, Uislamu umeharamisha uchawi na vile vile yale wanaofanywa na maaraf, wale wanaodai maarifa na wanaodai maarifa ta ilmu lghaib, ujuzi wa mambo ya ghaib. Na hapo sina haja kusearch venye kupiga maramli, venye kufanya kufunga mahirizi, wenye mlolongo wote huo hauko katika maadili ya Kiislamu, wala Uislamu si dini ya makuhani. Kwa nini Uislamu si yote hayo tuliyozungumza? Himayatan lilaqidati min alkhurafat, kwa sababu ya kuihamu akida ya mtu kutokamana na khurafat. Akida ya mtu ataka aihami na uthubutu kwa unachoitakidi na uthubutu kwa unachokiamini. Sasa Uislamu wapinga yote hayo tuliyotaja. Hebu tulijibu swala hili, limadha la yu'tabaru lislamu dina sha'wadhatin, kwa nini huu Uislamu hauzingatiwi kuwa ni dini ya uchawi? Kwa nini? Lianna lislama, kwa sababu Uislamu ya'tabiru sihra, Uislamu unazingatia uchawi minal kabairi, ni katika madhambi makubwa. Wayunkiru mumarasatahu, Uislamu unapinga mtu kuingilia kufanya mambo uchawi. Wa ta'limahu, na kufundisha uchawi. Wa ta'allumahu, vile vile kufundisha, kusoma uchawi na kusomesha uchawi. Uislamu umepinga. Limadha, kwa nini? Wadhalika, ama kwa nini ni kuwa himayatan liaqidati lmuslim, ili ihami, ihifadhi akida ya Muislamu. Akida yako kama Muislamu yataka uihami, usiichefue na mambo haya ambao ni vichefuzi vya akida ya mtu. Minal inhiraf, imuhifadhi Muislamu na kupotoka. Washirki billahi, na kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Walitajannubi fasadi alaqaid, na kuepuka ufisadi, uharibifu wa aqida. Wataalluqi bighairi llahi, na kushikamana na asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Wanavyoni wana msimamo gani kwenye hili? Ittafaqa alulama, wameafikiana ulama ala anna taalluma sihri, ya kuwa kujifundisha kusoma uchawi, wa taalimahu, na kufundisha uchawi, wa mumarasatahu, na kuingilia hili jambo la kufanya uchawi, haramun, hili ni haramu. Ndiyo itikadi ya waumini, ndiyo itikadi ya dini, ndiyo msimamo aliokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali ndilo alilotumwa nalo Mtume kuyapinga haya, kupinga vyote vinavyotegemewa si kwa Mungu. Athibitishe mtu kumtegemea Mungu peke yake. Ndilo jukumu la mitume kutumwa kwa watu wao. Al-Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala asema, wa amma ta'allumuhu wa ta'limuhu, ama kusoma uchawi na kusomesha uchawi, faharamun, hili ni haramu. Tayib, isitoshe Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu siku moja aliwaelekea watu kwenye kisa kirefu nimekiacha, nimemnukuu haya aliyoyasema tu. Alipoelekea watu siku moja akasema haya, akawaambia: ayuhannasu, enyi watu, iyyakum wa taalluma nujumi, Na watahadharisha nyinyi na kusoma soma, kuifundisha fundisha mambo ya nyota, usiconfuse. Na watahadharisha na kujifundisha fundisha elimu ya nyota, illa ma yuhtada bihi fi barrin au bahri, isipokuwa mtu ajifundishe elimu ya nyota kwa kupata miongozo, akiweko barani, akiweko baharini, akiweko nchi kavu, akiweko baharini. Kwa maana ujifundishe kujiongoza kwa nyota kwenye safari yako uko jangwani ama safari yako uko baharini. Hilo tu, na Qur'ani ikathibitisha hivyo, wa alamatin wa binajmi hum yahtadun. Na kuna alama nyingi za kuthibitisha ukubwa wa Mwenyezi Mungu, na kwa nyota wao wanaongoka, kwa maana wanapata miongozo kupitia kwa nyota. Na ni kweli kuna wazee wetu, Mungu awarehemu, na walioko Mungu awazidishe taaluma hizi, kuondoka na vyombo na kuondoka na vyombo kwao hakuna kutumia rada wala hakuna kutumia vifaa vyovyote vilivyotoka kwenye teknolojia hii iliyopanuka, lakini wanachukua zile zile dira waliopewa na Qur'ani tukufu, na mtu akasafiri kwa nyota akakenda bandari yoyote ya mji wowote katika dunia hii. Hayo yako na asili yake yako katika Qur'an. Sasa Al-Imamu Nawawi asema kujifundisha ama kusoma ni haramu, na Ali akamwambia iyyakum wa ta'allum an-nujum, na watahadharisha nyinyi na kujifundisha mambo ya elimu za nyota kwa lengo la uchawi. Illa ma yuhtada bihi fi barrin au bahrin, isipokuwa kwa chenye kutoa miongozo barani ama baharini. Fa innaha, hakika kusoma ilmu ya nyota si kwa njia ya miongozo iliyotajwa, tad'u ila alkahana, kupeleka kwenye ukuhani, kwenye uchawi. Walmunajimu, na yule mwenye kutabiri tabiri kwa nyota kichawi chawi, kalkahini, huyo kama kuhani nkana mganga. Walkahinu, na mkuhani mganga, kasahiri, ni kama sahir. Hatuna wakati wa kutofautisha kwa urefu, lakini wachie katika boma moja la kuwa wote wachawi. Wasahiru, na mchawi, kalkafiri finnar, ni kama kafiri mchawi motoni. Kisha Ali alihatimisha neno lake kwa hili, siru ala smillah, endeni kwa jina la Mungu ndiye mwenye kutosha. Tembeeni kwa jina la Mungu uendapo popote, sa bismillahi la yadhurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis sama. Hii ndiyo aqida. Hebu tunukuu Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi asema, idha naja al-abdu rabbahu, anapomuita mja kumuita Mola wake mlezi, fi sihri, katika jambo la uchawi, kwenye sihri wewe ukamuita Mungu wako, wastaghatha bihi, kisha akataka msaada kwa Mungu. Mafhum? Waqala, akasema, akasemaje? Akasema, ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta birahmatika astaghith, ewe ulio hai, qayyum, msimamizi wa mbingu na ardhi, mwenye nguvu, la ilaha illa anta, hapana mola stahiki wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe, birahmatika, kwa rehema zako, astaghithu, nataka msaada. Intabi, a'tahu Allahu min at-tamkini, Mungu humpa mtu alosema hivi, humpa umakinifu, ma la ya'lamuhu illa Allah, umakinifu asiojua isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Kitu kidogo, ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta birahmatika astaghith. Hafidh Ibrahim asema anil islami, kuhusu Islam, salamun ala lislami ba'da Muhammadin, salamu amani juu ya Uislamu huu ambao ni amani, baada Muhammadin, salamun ala ayamihi nadhirati, Amani iwe juu yake kwenye masiku yake yaliyokuwa yaking'ara, masiku ya mwangaza kweli kweli. Ala dini wa dunia, kwa dini hii na kwa dunia. Ala alilmi walhija, na kwa elimu na akili. Ala albirri wattaqwa, kwa wema na uchamungu. Ala alhasanati, na kwenye hasanati. Waislamu watukufu, Uislamu sio dini ya uchawi. Kwenye yote mulioyapokea kwenye hotuba hii, ni wapi waloleta leta shaka shaka mpaka watu wakatukua mafhumi huu? Pengine kuna mambo na hayakosekana. Naam, mfano ndugu zangu katika imani, nielewa vizuri, ma uridu lislah, Mungu ndiye anajua. Tukipita kwenye mabarabara barabara na kwenye vijiji vijiji kama Kisauni Kisauni mpaka mwisho, na huku pia hakukosekana. Kwenye minazi kuwe kumeandikwa mganga wa Kiislamu, huona kila kitu, hodari kweli kweli, aweza kukuvutia chochote kupitia kwa kioo chake. Yenye kuangalia wasiokuwa Waislamu na wengineo wa dini tofauti tofauti. Mbona bango hili limeandikwa mganga wa Kiislamu? Ndizo hizi shaka za kutaka kuchefua Uislamu, na Uislamu ni dini tohara, iko pale pale, haichefuki. Watakaochefuka ni wao. Mabango mengi kwenye minazi na kwenye kuta utaambiwa mganga wa Kiislamu, tena kisha kuorodheshea, aweza kufanya hivi, aweza kufanya hivi, aweza kufanya hivi, na hawezi kufanya chochote. Kula kwa nshinda, nguo zake nguo chafu, mikanzu yake anayoivaa ni mikanzu rojorojo la miujiza miujiza. Hawezi yeye kuvaa hata nguo mzuri, mchawi yoyote atakavyokuwa. Si mwatangaza kuwa mwachawi wa Kiislamu? Nyinyi si wachawi wa Kiislamu, ni wachawi wa dini ya Ibilisi. Ni wachawi wa dini ya Ibilisi, kwa sababu Uislamu hautaki nuko. Uislamu ni khudhu zinatakum inda kulli masjidi, ndio Uislamu wetu. Si Uislamu ukawe mkanzu umeuvaa miezi mitatu, akikupita hukuatia uvundo, rangi ya kanzu imekuwa rangi ya ngomba. Subhanallah, ndiyo dini. Kisha usemaje? Tabibu wa Kiislamu, tena ukasema tabibu wa Kiislamu. Hawa ndivyo wanavyotia shaka katika Uislamu, na Uislamu hauna shaka. Moja, Uislamu si dini ya uchawi kwa mulivyopokea. Tufanyapo ibada zetu usiku wa giza au gizani, ukiweko kwenye holi, ukiweko kwenye rumu, kisha kukapatikana nauia fulani, tukaita sampuli katika sampuli ya ibada. Watu wasiokuwa Waislamu wakapita maeneo kama haya, mara kwa kusikia sauti kana kikwetu sisi husema mijibwa iliyoangika. Unajua mijibwa iliyoangika? Mbwa aloangika ni ule mbwa hodari, ukimtutumishia paa maswara, sasa vile namna anavyofukuza kuna na sauti huitoa signal anakupa wewe, ifuate hiyo sauti iko upande gani, mpaka anapomwangusha. Ukienda ule mbwa akipiga kelele kweli kweli kukushiria. Sisi husema kuangika. Ama mnyama tumbiri, hao ilikuwa ndio ujana wetu kwenda kushika matumbiri, wala hawaliwi, basi ni raha ya ujana tu. Sasa akipanda mwembe, wale mbwa mahodari waliotreniwa wakipiga kelele ili uiandame sauti ujue huu mnyama nimemfungiza hapa.
Sasa leo upite kwenye nyumba usikize milio ya kuangika, wengine mara huzungumza lugha hazieleweki ni lugha gani, zikinshuka chikima ulikuwa ukizungumza lugha, jini wangu ajua kuzungumza Kihindi kweli kweli, na Kihindi hakina ngusi, hakina kasipasi. Jini wangu ajua Kiarabu kweli kweli. Hujui Kiarabu cha usiku wala cha mchana. Ukipandisha mzuka wako kisha kusema naam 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 naam, hicho Kiarabu. Kuna Kiarabu cha naam naam tu, ndio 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 nini? Oh, kumbe ndio mimi shetani, kumbe ndio mimi simuamini Mungu. Ndio naamu zikataja. Songa mbele basi, sema naam, kisha uendeshe ibada. Akipita mtu akiona giza giza na lugha ni hizo, naam naam, na lugha na sauti za kuangika wa wa wa, atasemaje kweli hii dini? Tumeelewana vizuri sana pale tunaposema na kusema kuwa kumtaja Mungu kuko, lakini usimtaje Mungu kwa kuleta shaka. Watu elewa makosa maskini, lakini iko siku wa makutano kunaitwa yaumul fasl, Mungu atapambanua. Dini ya kuingia pahala mara uzimetaa kisha ukoroma kama nyati. Dini gani kweli? Dini ya kutia watu shaka kusema huu Uislamu ukweli ni dini ya wachawi. Kumbe pana watu wanaoleta shubha. Shubha hizi kuwapeleka ambao mfinyo wa akili kuelewa huu Uislamu ni dini mbovu ya uchawi na ya wachawi. Tusitieni shaka Uislamu wetu. Uislamu wetu ni dini safi, uchafu ni wetu sisi. Ndugu zangu katika imani, ni mengi zaidi kuliko niliyoeleza, lakini hebu sisi Waislamu kwa wakati mdogo tuliobakisha twenda makaburini wakati wowote, ili usiwe na shaka nalo, tuchengezeni tuliyoyaharibu na tuusafisheni Uislamu wetu ubaki kwenye usafi, na hata kama hatuusafishi Uislamu safi, utakayechefuka ni wewe. Uislamu si dini ya uchawi. Sasa mimi nitaka nisimame hapa ili niunganishe khutba yangu, si hapa lakini ili niunganishe khutba yangu, machafu ya Muislamu si amri ya dini yake. Machafu ya Uislamu si amri ya dini yake. Hivi kocha awe Muislamu, hivi Waislamu mabarobaro ya Kiislamu wakichuchefulia watoto wetu wa kiume, Mwenyezi Mungu awape yenye kustahiki, basi watu watasema kuwa ndio Uislamu ulivyo. Uislamu si dini ya ushoga, shoga wewe mwenyewe. Wala Uislamu si dini ya ubasha, basha ni mtu mwenyewe. Samahani, si matukano. Mtu ambaye ni ibasha ni ibasha lenyewe, hakuna dini iliyomwamrisha yeye kuwa basha. Leo umeketi watoto maskini za Mungu huchefuliwa, wasojiweza huchefuliwa, hakuna hukumu yoyote. Dini yetu hatujapewa nafasi hivyo kulingamana na elimu. Nafasi tumepewa na Mungu na hakuna mahakama ya sheria. Basi kanuni za nchi hazifanyi kazi. Mtu angalau akishikwa adhabitiwe, asionekane kwenye mato ya watu, adhabitiwe mara siku ya pili au kutembea barabarani. Mwatupa mwelekeo gani? Hali iliyokabili ni mbaya, lakini fanye si ushoga huu ulioko kwenye Uislamu wetu. Uislamu si dini ya ushoga wala dini ya mashoga, wala Uislamu si dini ya mwanamume awe na haki ya kuolewa ama kumuoa mwanamume, wala mwanamke kwa mwanamume. Uislamu ni dini safi, wala si dini ya uchawi, wala si dini ya ulanisi, wala si Uislamu ni dini tahara. Sasa twataka tuone khutba itakayofuata kipenda Mwenyezi Mungu nitakapojaliwa pahala popote, Machafu ya Muislamu si amri ya dini yake. Hapana amri iliyomwamrisha Muislamu afanye machafu. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amiran inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbi. Rabbi zidna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbalan. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban waj'alna minash shakirin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sallam. Aqim as-salat.